Sana tafadhali.
Wanawake safi! Majina yangu ni Martha Sule, ni afisa ustawi wa jamii. Tunashughulikia masuala ya malezi. Wazazi mpo? Jamani, jambo ambalo tumelisahau kidogo ni suala zima la malezi. Tumekuwa tuko bize na kazi nyingi na kutafuta kipato, hatuna muda na mtoto kabisa. Anarudi jioni, hana mtu wa kumwambia alichofanyiwa huko alikotoka, akiwa shule, akiwa njiani. Lakini bado umerudi, uko bize na kuchati na WhatsApp yako. Huna muda wa kuongea mtoto, huna muda wa kumwogesha mtoto wako na kumwangalia sehemu za siri. Je, ameingiliwa au hajaingiliwa? Wanawake mpo? Tumesahau majukumu yetu, tumewaachia wasichana wa kazi, na hawa wasichana wa kazi na vijana wa kazi ndio yamkini wanawafundisha watoto wetu, si tukiwa haupo. Wanaweka zile picha au filamu za kingono, watoto wetu wanaangalia na kujifunza, na mwisho unajua mtoto wako wa kiume na wa kike wanaingiliana. Naomba turudi tuwalee watoto, tuwe karibu na watoto, tuwafanye marafiki zetu ili watuambie yale magumu wanayokutana nayo.
Makofi, makofi wanawake tafadhali.
Tusiwe wakali, tupunguze ukali, tuongee na watoto. Tukiwafanya marafiki watoto wetu watapona. Niongelee kidogo kuhusu ukatili, ukatili wa kijinsia na ukatili dhidi ya watoto. Haya ni matukio mabaya ya kikatili ambayo anafanyiwa mtu au wewe mwenyewe waweza kujifanyia. Kwa mfano, nikisema umempiga mtu au umemchoma au wewe mwenyewe ukanywa sumu au ukajinyonga au ukajinyanyapaa, umejifanyia ukatili pia mwenyewe. Wanawake tuamke.
Vigelegele kwake tafadhali, vigelegele kwake. Yes, asante sana.
Ukatili mwingine ni ukatili wa kimwili. Ukatili wa kimwili maana yake ni vipigo kwenye mwili huu. Unaweza ukapigwa, ukachomwa na kitu chenye ncha kali, au hata kama ni ngumi, kuchoma moto, kumwagiwa maji ya moto. Huu wote ni ukatili unaodhuru mwili wako au mwili wa mtu. Wamama tunapigwa sana, tunafanyiwa ukatili, lakini tumeshindwa kufichua huo ukatili, tumenyamaza. Imefika wakati wa kupaza sauti zetu ili tuweze kupona. Katika ukatili wa kimwili kuna swala zima la ukeketaji kwa watoto wa kike na kwa wanawake. Wanawake, watoto wetu wa kike wamekuwa wakikeketwa, wakitolewa kiungo muhimu ambacho kinawasaidia maisha yao, lakini tumekuwa tukiwafanya vilema watoto wetu.
Wapi shangwe na vigelegele vya kutosha? Asante sana mamangu, asante, muda umeenda sana. Asante mamangu, natosha.
Ukatili wa mwisho ni ukatili wa kingono. Ukatili wa kingono, watoto wanalawitiwa, wanabakwa, lakini hatuna muda na mnamalizana na ndugu, mnapewa zawadi, mnakataa kutoa rushwa, mnakubali kupokea rushwa. Naomba tushikamane, tusikubali kupokea rushwa. Kataa ushahidi polisi na mahakamani, tufichue vitendo vyote vya ukatili. Toa taarifa kwa kitongoji, kwa
Haya, shangwe,